Siku ya tarehe 7, kwa maana ya kesho kutwa saa 1 asubuhi, tutazindua mkakati wetu wa kimkoa wa kupanda miti na usafi wa mkoa wetu. Sasa shughuli ya kupanda miti kwanza ni kwa ajili ya kuweka mandhari ya mkoa wetu vizuri, lakini pia kulinda vyanzo vya maji, lakini pia ni kulinda kizazi kijacho. Tukiacha mazingira yakaharibika, inawezekana sisi tusione madhara yake, lakini watakaopata madhara ni kizazi kijacho. Mimi naamini waliotangulia kabla yetu ambao wameenda mbele ya haki walilinda mazingira haya, ndio maana leo tunaweza tunafaidi mazingira haya tunayoona leo. Kwa nadhani na sisi tuna jukumu la kulinda mazingira ya mkoa wetu wa Singida, na eneo ambalo tumesema tuanze nalo ni kupanda miti. Nia yetu ni kupanda miti angalau milioni 3 kila mwaka. Lakini pia tunataka kila familia tuwape miti 4 ya kupanda. Kwa maana apande mti mmoja wa upande wa kulia, wa kushoto, kwa maana mbele na nyuma. Na nia yetu ni kila atakayepewa miti hiyo ailinde. Lakini pia miti mingine tutaipanda kwenye mapitio ya barabara zetu. Naamini watu wa TANROADS wapo wataturuhusu, hasa kwenye reserve area. Lakini pia tutatengeneza hizo garden ambazo wamekuwa wanatengeneza. Kabla leo nimekutana na NGO na watu wa TFS, wameniambia idadi ya miti kwa maana ya miche walionayo, kwa tayari tunayo. Kwa kazi yetu huko nyuma miti imekuwa inapandwa, lakini imekuwa haina mwenyewe. Kwa hiyo unapandwa ukikua sawa, usipokuwa sawa. Sasa nataka tupande miti, lakini tuhakikishe inafanyaje? Inakuwa. Ili tuhakikishe inakuwa, lazima tushirikiane wote. Lazima liwe jambo letu wote. Sisi upande wa serikali na nyie huko upande wa watu binafsi, watu wa dini, mashirika na taasisi ambazo mnafanya kazi hapa, wote lazima jambo hili liwe la kwetu pamoja. Na ndio maana nikasema niwaite ndugu viongozi, kwanza niwaombe tarehe 7 mshiriki zoezi hili. Nataka watu wote tushiriki kupanda miti. Ni zoezi kwa kweli, nimeona ratiba hapa lakini sioni kama tutatumia masaa mawili. Tukijipanga vizuri ni zoezi la saa moja, masaa mawili tumemaliza. Lakini la pili tu discuss kidogo na nyie, tunalindaje miti hii ikue? Maana kupanda ni jambo moja, kuifanya ikue ni jambo jingine. Lakini la tatu, ndio maana nimewaita wenye vitu wa halmashauri. Nataka wenye vitu wa halmashauri wakatumie mabaraza yao, tukatunge sheria ndogo za kuhakikisha tu enforce miti kuota. Kwamba ambaye tutampandia miti isipokuwa either tuweke adhabu za kifedha au zozote zile ambazo tutakubaliana na watakubaliana nazo kwenye halmashauri, ili tulinde miti hii tunayokwenda kuipanda. Lakini la jingine ni kwenda kuweka sheria ndogo kwa ajili ya usafi. Ningetamani tupite maeneo yetu yakiwa masafi, lakini yako maelekezo mahususi ya viongozi wetu wa serikalini ambao wangetamani barabara zote ambazo zinapita mkoa wa Singida ziwe safi. Wanaochafua ni sisi, kwa hiyo tuna jukumu la kufanya maeneo yetu kuwa masafi. Tupangane vizuri, na nisingependa tutumie mgambo, polisi, liwe jambo la sisi wote tulifanye kwa pamoja. Mkiliamini nyie na sisi tukaliamini, tutafanikiwa sana. Na nadhani mtakubaliana nami, sio jambo baya kuishi kwenye mazingira masafi. Sio jambo baya kuishi kwenye mji ambao ukipita unachokiona ni miti na miti inapendeza. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu viongozi wa dini, tusaidiane kuwaelimisha watu wetu kwamba hili halihitaji bajeti, huhitaji kulipa chochote. Tunachokuomba, tunakuletea miti kwa bure, Uipande, uisimamie ikue. Ikikua, kama ni miti ya matunda, atakayefaidi matunda ni wewe. Kama ni miti ya mbao, ikikua ukikata ukatengeneza mbao, atakayefaidi ni nani? Ni wewe. Muhimu tu unapokata ureplace na mti mwingine. Lakini pia tukilinda vyanzo vya maji, watakaofaidi sio ile miti, ni sisi tunaotumia hayo maji. Tukilinda mazingira yetu, watakaofaidi na hayo mazingira kuwa bora ni sisi watu wa wapi? Wa Singida. Leo hii tunapata tatizo la mvua hazitabiriki, ni kwa sababu ya uharibifu wa tabia nchi, ni sababu ya uharibifu wa mazingira. Duniani sasa hivi ni jambo kubwa sana. Mabadiliko ya tabia nchi ni makubwa sana, lakini ni matokeo ya matendo ya kibinadamu. Tunaokata miti ni sisi, tunaochoma miti ni sisi, tunaotupa takataka hovyo ni sisi, wenye viwanda vina pollute hewa huko angani ni sisi. Kwa hiyo matokeo tunayopata leo ni matokeo ya kazi za mikono yetu sisi binadamu. Ndio maana nasema tukipanda miti mingi tuta mitigate, tutaweza kupunguza madhara hayo ya kimazingira.